Nashukuru sana waandishi wa habari, nashukuru sana kwa kunifuata na kutaka kupata maoni yangu kuhusu bandari, hasa baada ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuridhia mkataba wa kukubaliana Host Government Agreement ambao uliwasilishwa kwake na kamati ya Bunge na baadaye kuridhiwa na Bunge lote la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nianze tu kwa kujitambulisha kwamba ni Dr. Dennis Muchunguzi na nambari zangu za simu ni 0658222444, 0658222444, lakini naweza kupatikana pia katika nambari 0738 999 999, 0738 999 999, na tunaweza kuendeleza mjadala. Lengo ni kujenga taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mujibu wa swali lako na nyinyi waandishi wa habari ni kwamba nini maoni yangu kuhusu bunge lilivyojadili na kinachoendelea baada ya bunge kujadili na kitakachoendelea baada ya bunge kujadili. Kwanza nichukue nafasi hii kwa moyo wa dhati kabisa kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa juhudi zote ambazo serikali inafanya katika kuhakikisha tunaboresha utendaji wa bandari zetu na ziweze kuwa za manufaa katika kuliendeleza taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo namshukuru kwa moyo wa dhati Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali kwa hilo la uwekezaji na kwa kuwavutia wawekezaji katika maeneo mengine. Lakini la pili ni washukuru wa Tanzania kwa namna ya pekee ambayo wamejitoa katika kuchangia mjadala wa bandari katika mitandao ya kijamii, katika magazeti, katika redio. Naweza kusema katika historia yangu na kumbukumbu zangu katika mijadala iliwahi kuwepo, ukiacha mijadala ya katiba iliyoendeshwa miaka ile ya 2013, 14, 15 kuhusu katiba, sijawahi kuona tena mjadala mzito na mkubwa na mpana uliowahi kujadiliwa katika historia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama alivyosema Mheshimiwa Spika Dr. Tulia Ackson Mwansasu, tunaruhusiwa kuendelea kujadili, kutoa maoni kwa sababu tunakwenda sasa katika hatua ya mikataba itakayotokana na mkataba huu wa Host Government Agreement ambao uliwasilishwa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ambao umeridhiwa na hilo bunge. Nije kwenye swali lako, ni nini maoni yangu? Niseme kwamba waheshimiwa waandishi wa habari, nieleze kwamba kwanza nalishukuru bunge kwa mujibu wa swali lako la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna mijadala yenye weredi mkubwa ilivyoendeshwa ndani ya bunge lile, na mshukuru sana Mheshimiwa Spika Tulia Ackson kwa namna alivyoendesha kikao kile. Vikao vya namna ile ndani ya bunge, kwa wale tuliofuatilia masuala huko zamani ya namna hiyo, ni mijadala mizito na mipana. Tulia Ackson ameonyesha weredi na umahiri mkubwa sana wa kusimamia mijadala mikubwa na wa kuliongoza bunge. Big up Tulia Ackson Mwansasu, Mheshimiwa Spika, na nikupe hongera sana, umeonyesha umahiri mkubwa. Ni imani yangu kwamba hata huko mbele ya safari ambapo hutakuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mungu atakujalia na utaweza bado kutusimamia katika mambo mengine makubwa na muhimu ya taifa letu. Imani hiyo ninayo, uwezo unao, sababu za kutaja hayo ninayotaja ninazo, na nia ninayo, na naamini utatusaidia mbali ya uspika huko siku za usoni katika mambo muhimu ya taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kusema hayo, nichukue nafasi hii kwa moyo kabisa kuwashukuru waheshimiwa wabunge, na nianze na wale wabunge ambao walizungumza hata kabla ya bunge lote kuketi jana. Wabunge waliozungumza kabla kuzungumza na kutoa maoni, Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma au Mshukuma, naweza ukamuita vyovyote vile, Dr. Joseph Kasheku Mshukuma ambaye alitoa maoni makubwa mazuri na mapana na maelezo mazuri sana. Namshukuru sana Dr. Msukuma, lakini namshukuru sana Kibajaji kama tunavyomuita Bwana Kibajaji, Mheshimiwa Livingstone Lusinde, mbunge wa Mtera, ambaye pia alizungumza vizuri sana kuhusu na wengine wote kabla. Sasa nije kwenye bunge lenyewe. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilitoa maoni yake, na nichukue nafasi hii kuwashukuru waheshimiwa wabunge wote kabisa kwa ujumla wao kwa maoni yao makubwa walioyatoa ambayo yanakwenda kusaidia katika kuondoa hofu na kuondoa sintofahamu ya mkataba wetu huu wa bandari. Niseme nini? Niseme yafuatayo. Moja, kuna tatizo, niseme kulikuwa na tatizo, kuna tatizo ambalo watu wengi wameliona kwenye mitandao ya kijamii, na sitaki kumungunya maneno kwamba yako baadhi ya maneno, mistari, paragraphs ndani ya makubaliano hayo ambayo ndio yamezua taharuki na sintofahamu kubwa. Sasa waheshimiwa wabunge wamefafanua vizuri. Nimshukuru mwenyekiti wa kamati kwa maelezo yake mazuri, lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri Profesa Mbarawa ambaye pia naye amefafanua vizuri, lakini pia yako yaliyofafanuliwa kwenye Club House, na nichukue nafasi hii kumshukuru sana Gerson Msigwa, msemaji mkuu wa serikali na mkurugenzi wa bandari na wa TASAC na wote walioshiriki katika Club House katika kujadili masuala hayo. Nikirudi kwa swali lako mwandishi wa habari kwamba bunge limeridhia nini, ninachokiona niseme yafuatayo kwa ninavyoona mimi. Moja, ni muhimu tukakubaliana Watanzania, hakuna umiliki wala ubinafsishaji wa bandari ya Dar es Salaam wala bandari zetu zote. Hakuna umiliki wala ubinafsishaji wa bandari ya Dar es Salaam wala bandari zingine zote. Kwa hiyo ile dhana iliyokuwepo kwamba tunamilikisha Dubai, bandari zetu, tunamilikisha Dubai, tunabinafsisha, hiyo dhana haipo. Na tukumbuke pale alipokuwa akihitimisha Profesa Kitila Mkumbo bungeni, alipoongelea swala la ubinafsishaji, Mheshimiwa Spika Tulia Ackson aliomba clarification, na alipoomba Kitila Mkumbo profesa alipokuwa akihitimisha alitumia neno uwekezaji. Na mimi nakuja hapo kwa kusema hivi, mikataba itakayofuata host government agreement hii iliyopo kwa sasa, yako maneno au mambo itakayoyasimamia. Moja, itazungumzia juu ya uwekezaji, itazungumzia juu ya uboreshaji, itazungumzia juu ya uendeshaji na itazungumzia juu ya usimamiaji. Hayo ndiyo yanakwenda kufanywa katika mikataba inayofuata mkataba huu. Hakuna umiliki wala hakuna ubinafsishaji. Kuna uendeshaji, kuna uboreshaji, kuna uwekezaji na kuna usimamizi au uendeshaji. Sasa hayo hayana umiliki wala hayana ubinafsishaji. Kwa hiyo hofu hiyo, nalishukuru Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limeiondoa, na naamini Watanzania wataelewa kwamba mikataba itakayofuata haitakuwa na hayo mambo. Na kwa hiyo kama hakuna umiliki, hakuna ubinafsishaji, bali kuna uendeshaji, kuna usimamiaji, kuna uboreshaji na uendelezaji, basi hatuna haja ya kuwa na wasiwasi kwamba mikataba itakayofuata itakuwa ni nini. Nimeona kama shida, nilichokiona kama shida, waandishi wa habari, ni maneno katika agreement yenyewe. Kwa hiyo viko vifungu na yako maneno ambayo yalikuwa kama yanakinzana au na katiba zetu au na taratibu zetu na nini. Waheshimiwa wabunge wameclarify, na kwa mujibu wa Spika Dr. Tulia Ackson, watakao kwenda sasa kudraft mikataba itakayoingiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikifuatia hii host government agreement, hayo yote watayaondoa, yale yenye utata watarekebisha vizuri na kuhakikisha kwamba utata huu hauwemo. Kikubwa ni kuendeleza uchumi wetu, kikubwa ni kuvutia wawekezaji na kikubwa ni kuboresha utendaji wa bandari zetu.
Dokta, hoja kubwa hapa ilikuwa ni ile miaka 100 ya mkataba, ingawaje kwenye azimio la Mheshimiwa Waziri hajaeleza muda sahihi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa huu mkanganyiko hapa kiuchambuzi tunauwekaje?
Host agreement, host government agreement ndivyo zinavyoandikwa. Zenyewe zinakuwa hazina kikomo cha wanasema ukomo, ile tunayosema. Kama ulimsikiliza vizuri Kitila Mkumbo, profesa, mheshimiwa mbunge wa Ubungo, alisema kwamba katika kuandika ile mikataba inayofuata basi ukomo utamkwe. Kikawaida host government agreement inakuwa na unspecified time, kwa sababu kule ndani kutakuwa kuna mikataba, na naomba nieleze vizuri ili tuelewane wa Tanzania na waandishi wa habari. Kutakuwa kuna mikataba kadhaa ambayo itakuwa na muda wake. Kwa mfano, unatoa mkataba wa usimamizi, unaweza ukasema usimamizi huu ni wa miaka 10. Unatoa mkataba wa uendelezaji wa bandari fulani, unaweza ukasema huu ni wa miaka 25. Unatoa mkataba wa uboreshaji, labda unaboresha tehama ya bandari, unaweza ukasema huu ni wa miaka 5. Umeelewa vizuri? Ile mikataba itakuwa na vipindi na si lazima viwe uniform, kufuatana na mahitaji. Kama ni ya kuboresha tehama ndani ya bandari, unaweza ukasema ndani ya miaka 3 iwe imekamilika, ikaisha. Ukasema tunafanya uboreshaji wa bandari fulani, ukasema hii itakuwa ya miaka 15, ikaisha. Ukasema hapa tunaboresha management, itakuwa ya miaka 7, ikaisha. Na ndio maana hii host government agreement inakuwa haina specified period. Specified periods zinakuja katika mikataba ile inayofuata mkataba ambao ni wa host government. Na kwa hiyo hakuna haja kuwa na wasiwasi. Na Kitila Mkumbo profesa ameeleza vizuri tu na ameshauri vizuri tu kwamba watakao draft ile mikataba basi wataweka specified period na zitaonekana kwamba ni za muda fulani.
Ungepewa wewe nafasi ya kushauri, ungeshauri walau mkataba uwe wa muda gani?
Ndio. Mimi unaniuliza swali kwamba ningepewa namna ya kushauri, ningeshauri mkataba uwe wa namna gani?
Muda gani?
Host government agreement ni unspecified period, kwa sababu haibebi mikataba inayokuja kwenye utekelezaji. Narudia na nataka tuelewane hapo.
Ndio sasa tunaenda kwenye utekelezaji.
Hii mikataba ya utekelezaji itafuatana na mahitaji ya kazi husika. Kama nilivyosema, unaweza kusema tunahitaji kuboresha tehama ndani ya bandari kwa mwaka mmoja, na baada ya mwaka mmoja tehama imekamilika, ina maana huo mkataba umekwisha. Unasema tunaboresha swala la makonteina na cranes za bandari ya Dar es Salaam kwa miaka 5. Baada ya miaka 5 imefanya nini? Imeisha. Unasema tunapanua gati au na nini kwa miaka 7 ya bandari fulani, ikiisha imekwisha. Kwa hiyo uwezo ukawa na specific, itafuatana na mahitaji ya kitu tunachokihitaji, kama ni cha uendelezaji, ni cha uwekezaji, ni cha usimamizi na uendeshaji, au ni cha uboreshaji.
Okay. Swala la muungano hapa lilizungumzwa sana katika huu mkataba na mjadala ulikuwa ni mkali sana.
Ndio. Ndio.
Wako watu walitajwa moja kwa moja pasina maficho, akiwemo mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe.
Ndio.
Pengine ni kwa sababu ya hotuba yake aliyoitoa muda mfupi mara baada ya kinachodaiwa mkataba kusambaa katika mitandao kabla ya Azimio.
Ndio. Sawa.
Wewe hili unalizungumziaje?
Swala la muungano ni lazima tuwe wazi tu. Na umemtaja kiongozi huyo wa chama cha siasa ambaye tuko kwenye maridhiano na vyama vya siasa, chama changu Chama cha Mapinduzi na serikali, Chama cha Mapinduzi na taifa kwa ujumla, tuko katika masuala ya reconciliation, resilience, rebuilding na reforms. Ni kweli swala la muungano limeguswa, na nitakuwa ni mnafiki au nitakuwa yani hakuna atakayenielewa, nitakuwa challenged nitakapokataa kuongea mambo ambayo yametokea kwenye mitandao na ni obvious, au sio? Lazima tuongee ukweli, tunajenga nchi inayoitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni hivi, hatutakiwi kugawanywa kwa misingi ya Zanzibar na Tanganyika katika masuala ya mijadala kama hii ya bandari, na ndio maana umeona limekuwa sensitive na liligo further beyond na kutaka kuleta kitu ambacho mimi sikukipenda. Na nawashukuru waheshimiwa wabunge wameongea kwa hisia kali. Mheshimiwa Nape Nnauye, mbunge wa Mtama na waziri wa mawasiliano, namshukuru sana mdogo wangu Nape, lakini Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo mwenyewe amezungumza, lakini Mheshimiwa Mwita Waitara na wengine waliozungumza. Ni hivi, muungano wetu ni tunu yetu katika tunu za taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunayo lugha ya Kiswahili, tunayo bendera yetu, tunu zetu, tunazo rasilimali zetu, ni tunu zetu, lakini tunao umoja, muungano na mshikamano. Ni tunu ambazo ametuachia muasisi wa taifa letu Mzee Abeid Amani Karume na hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sasa Lililetwa hilo unalolisema la kuhusu muungano na likataja Uzanzibari na likataka katika hali ambayo binafsi niwe wazi na nini. Kiongozi uliyemtaja mimi namheshimu sana, nampenda, namheshimu sana, ni kiongozi ambaye sikutarajia angetoa kauli hiyo, na kwa hiyo nichukue nafasi hii kama walivyopendekeza watu wengine kwenye mitandao ya kijamii kwamba tafakari kauli hiyo. Wanasema ulimi hauna mfupa, na kama aliteleza katika kauli ile ya kusema, nakumbuka sitaki kurudia aliyoyasema, labda unayakumbuka mwandishi wa habari, lakini kauli ile aliyoitoa itafakari, na akiona inakuwa ni muhimu, basi anaweza akaiombea radhi kauli ile kwamba alipotoka ulimi hauna kauli, na kwamba nini, muungano wetu uko imara, na ni jambo ambalo lazima sisi wote tusimamie muungano wetu na tusigawanywe na swala hilo la bandari au mambo mengine katika kuvuruga muungano wetu au kudhoofisha muungano wetu, na tusianze kunyosheana vidole kwamba wewe watoka huku, mimi natoka huku, wewe watoka bara, wewe watoka Zanzibar. Hiyo ni dangerous, hiyo ni hatari na haitatusaidia lolote. Sisi ni taifa moja la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kama alivyosema Kitila Mkumbo, anatamani siku ambapo ataona mkuu wa wilaya ya Pemba Kaskazini akitokea Singida na mkuu wa wilaya ya Kasulu akitokea Mkokotoni Zanzibar. Na hiyo ndiyo Tanzania ambayo mimi nimekuwa binafsi champion wa kutetea muungano. Nikueleze mwandishi wa habari na wenzako, na nimekuwa champion wa kutetea muungano wetu. Nimesimamia masuala yote ya maslahi katika utendaji wangu wa kazi zangu hapo zamani, na hadi sasa ni muumini wa muungano, na naamini tunashikamana kama taifa tunapounganika kama muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Swala la muungano halipishani sana na umoja, hasa umoja wa kitaifa.
Ndiyo,
Umeuona umoja ukishamiri katika mchakato mzima huu wa mkataba wa bandari ya Dar es Salaam?
umoja wetu upo, bado sisi ni wamoja. Na kama wako ambao wametaka kutumia mjadala wa mkataba wa bandari kuligawa taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hao hawataweza kuligawa. Kwa bahati mbaya, Watanzania ni waelewa na wanaelewa kwamba hili ni jambo ambalo wamelijadili, na kama nilivyosema, nashukuru, nimeanza kwa kuwashukuru Watanzania. Ni hivi, mijadala ambayo watu wamejadili, kama umeenda WhatsApp, Instagram, Facebook, Twitter na kadhalika, na nyinyi waandishi wa habari mnaelewa, na kwenye vyombo vingine vya habari, Watanzania wametoa maoni kwa wazi. Na kwa hiyo umoja wetu kama alivyosisitiza Kitila Mkumbo, Profesa Mheshimiwa mbunge wa Ubungo, ni kwamba umoja wetu ndiyo msingi wetu, umoja wetu ndiyo nguvu yetu. Na kwa hiyo tunapoelekea labda katika masuala mengine ya kitaifa na tunapoendelea kujenga maendeleo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lazima kila mmoja wetu athamini tunu za taifa letu, ikiwemo umoja wa kitaifa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tusiwe tayari kugawanyika kwa kauli za baadhi yetu wa Tanzania wenzetu na maoni ya Watanzania wenzetu. Pale tutakapoona wanataka kutugawa, tuwe tayari kurekebika na kusema hapana, sisi ni wamoja kama taifa na tutaendelea kumove on kama taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Dkt. Muchunguzi, kumekuwako na mambo kadhaa ambayo yamejadiliwa na wabunge, lakini na wafuasi kadha wa kadha katika mitandao mbalimbali ya kijamii.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kauli ya swala ambalo lilimuibua Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dkt. Tulia Ackson na kukemea hayo mambo ambayo yanaonekana kama ni kumdhalilisha mkuu wa nchi ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio. Ndio.
Spika alikemea vikali swala hili. Ukiwa kama mchambuzi, Spika Tulia alikuwa sahihi kukemea, lakini pia wapi ambapo kama taifa tunakosea pale ambapo swala kubwa kama hili la kitaifa linapoibuka na kuzua mijadala?
Tunapokosea ni pale tunapotumia badala ya kwenda kwenye point za kusema kifungu hiki, kifungu hiki ndani ya mkataba huu hakiko sahihi, kirekebishwe, Au mkataba huu una tatizo moja, mbili, tatu, ambayo nimekwisha washukuru wa Tanzania kwa kutoa hayo ambayo bunge limeafiki, waheshimiwa wabunge, spika ameafiki kwamba drafters wa mikataba itakayofuata watazingatia kwa maoni yote yaliyotolewa na Watanzania, WhatsApp, Facebook, Twitter, kwenye magazeti, kwenye redio, kwenye television, kwenye mijadala, walioketi Dodoma baada ya kuitwa kujadili, na yote haya yataingia katika mikataba ile. Alichokisema Tulia Ackson Mwansasu, daktari, Mheshimiwa Spika wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kwamba ni vipi tujadili swala la bandari na tulitumie swala hilo au mjadala huo kudhalilisha Watanzania wenzetu. Na kwenda straight forward, nadhani naeleweka. Nimesema toka mwanzo sitapindisha hivi mambo nini, hapana. Ni kweli kumetokea udhalilishaji wa viongozi wetu wakuu wa serikali na wa nchi kutokana na swala la bandari. Ninachojiuliza, wapi na wapi swala la bandari na kudhalilishana? Ni utamaduni ambao kama tutaulea ni utamaduni ambao hautatuletea tija yoyote. Leo wewe unayetaka kumdhalilisha kiongozi au Mtanzania mwenzako, kesho utadhalilika wewe.